Na mtazamaji, kwa mara ya kwanza yule ambaye ni mtoto wa aliyekuwa rais wa taifa la Kenya, namzungumzia Mwai Kibaki, namzungumzia yule ambaye ni Jimmy Kibaki, ametangaza kustaafu kutoka siasa za humu nchini. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba Jimmy Kibaki ambaye amekuwa akiendeleza siasa za babake hapa nchini Kenya, ambapo amekuwa kwenye siasa kwa takriban miaka 33, ameweza kutangaza kustaafu kutoka kwenye siasa za humu nchini na ameweka wazi kwamba sababu kuu yake kuweza kufanya hivyo ni kuhakikisha kwamba anashughulikia masuala ya kifamilia. Taarifa hizo zinajiri wakati ambapo wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba mzee Mwai Kibaki aliweza kusaidia familia yake, ambapo vijana wengi wa familia yake hawakuweza kujihusisha na masuala ya kisiasa asipokuwa ni Jimmy Kibaki peke yake, na ambaye siku ya leo ameweka wazi kwamba sasa amestaafu kutoka siasa za humu nchini na sasa atakuwa anaangazia masuala ya kifamilia. La msingi, hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254 ili upate habari motomoto pindi zinapotukia. Lakini je, unafikiria kwamba hatua ya Jimmy Kibaki kuweza kujiondoa kwenye siasa za hapa nchini Kenya zinaweza leta manufaa kwa viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya ama vilevile zinaweza leta hasara kubwa kwa viongozi wa eneo la Mlima Kenya? Ama hisia zako ni zipi kuhusiana na taarifa hii? La msingi, hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254.